Kwa nini anasema Abdullah ibn Abbas habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad, ambaye Mtume alimkamata kichwa akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mjaze Sayyiduna Abdullah, mpe mtoto huyu, alimu tafsira wa ta'wil, mpe ilmu ya tafsiri na ta'wil, awe aktharu sahabati ilman. Kwa hiyo akaitwa habrun min ahbari Muhammad, habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad. Kwa dua ya Mtume walikuwa wakiingia katika nyumba ya Abdullah ibn Abbas watu aina mbalimbali. Mwenye kutaka ilmu alhadithi anaingia, mwenye kutaka ilmu tafsiri anaingia, mwenye kutaka nasikh na mansukh anaingia, mwenye kutaka madania na makia anaingia, mwenye kutaka lugha ya Kiarabu na ufasaha na shairi anaingia. Alhasil, alikuwa hakuna mtu mwenye kutaka fani akaenda akaikosa katika nyumba ya Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas. Amma ba'du, ndugu Waislamu, leo ni siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa mfungo 4, mwezi wa Muharram, mwezi ambao mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Na siku kama ya leo ni siku ambayo ina historia yake katika mila ya Kiislamu. Yaumu Ashura huwa yaumu al-jihad, ni siku ya jihadi, siku ya Ashura, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia Nabii Musa kuokoka kutokana na balaa na fitna na dhulma ya Firaun. Ni siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuhimiza umma wa Kiislamu kufunga siku kama ya leo, na ni siku miongoni mwa siku ambayo imeutukuza mwezi wa mfungo 4, mwezi wa Muharram. Katika masiku 10 ya miezi, kuna masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yale ya mwisho ambayo yalikuwa matukufu kwa sababu ya Lailatul Qadr, na masiku 10 ya Dhulhijja ambayo yamekuwa matukufu kwa sababu ya Yaumu Arafa, na masiku 10 ya mfungo 4 ambayo yamekuwa matukufu kwa sababu ya Yaumu Ashura. Kwa hiyo Mtume anasema nini kuhusu siku ya leo? Anasema sumu yauma Ashura, ifungeni siku ya Ashura, siku ya 10. Nini malipo yake mwenye kufunga Ashura? Yukaffaru anhu dhunuba sana, mwenye kufunga siku ya Ashura Allah Taala anamsamehe dhambi za mwaka uliopita, mwaka mzima uliopita. Malipo yake ni kusamehewa dhambi za mwaka mzima uliopita kwa siku moja tu, siku ya 10 katika mwezi wa mfungo 4. Na Mtume imethubutu kutoka kwake kwamba alipofika katika mji wa Madina aliwapata Mayahudi wanafunga, akawauliza, kwa nini mnafunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram? Wakasema, liannahu yawmun alladhi najja Allahu fihi Musa, sisi tunaifunga siku ya 10 kwa sababu ni siku ambayo Musa ambaye ni mtume wetu Mwenyezi Mungu alimuokoa. Fanahnu nasumu hadha al-yawm farahan binajati Musa, tunaifunga siku kama ya leo kwa sababu tunasherehekea kuokoka kwa Musa na tunafurahia kuzamishwa kwa Firauni laini. Mtume alipowasikia Mayahudi wakisema vile, akasema nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni aula zaidi kumfuata Musa kuliko watu hawa. Sisi tupo karibu zaidi na Nabii Musa kuliko nyie. Fasamahu nabiyu wasamahu ashabuhu ba'dahu, Mtume akaifunga siku ya 10 na wakafunga.
Masahaba ridwanullahi alaihim siku ya 10 ya mwezi wa mfungo 4, na ikathubutu kwamba Mtume kaeleza kwamba wala in ishtu ila alqadim, kama nitajaliwa kuwa na umri mpaka siku za mbeleni, la asumanna tasia wala ashira, mimi kwa kukhalifu Mayahudi mwendo wao nitafunga 9 na 10. Kwa hiyo Mtume hakuishi mpaka siku alizotaja, lakini ikathubutu kwamba ni sunna kwa kauli yake na ahadi yake kwamba angelifunga lao angekuwepo. Kwa hiyo fungeni Waislamu siku ya 9 na siku ya 10. Ambaye hakufunga mwaka ujao inshallah akiwepo afunge. Na siku ya Ashura ina jambo lingine kubwa tofauti na haya, ambalo ni siku ya kuuawa kwa Sayyidina al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Na Husayn ibn Ali ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ibn binti. Na Husayn amezaliwa na Ali ibn Abi Talib na Sayyida Fatima bintu Rasulillah. Sayyida Fatima akamzaa Hasan na mdogo wake Husayn. Sasa siku kama ya leo ya mwezi 10 mwezi wa Muharram ndo siku alouawa Sayyidina Husayn ibn Ali, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba al-Husain. Husaini ni kutokana na mimi na mimi natokamana na Husaini. Mwenyezi Mungu anampenda mwenye kumpenda Husaini. Mtume kamjalia Husaini ni yeye na yeye ni Husaini, na kamwombea dua Mwenyezi Mungu ampende yule mwenye kumpenda Husaini. Kwa hiyo ni siku ambayo ni siku ya majonzi. Mpaka katika madhehebu ya Kiislamu kuna dhehebu linaitwa Shia, ambayo siku kama ya leo wanaweka hafla kubwa kwa sababu ya kwenda kuhuzunika na kuitaja historia na maktali Sayyidina Husain. Sasa kwa nini wanasherehekea Shia? Na vipi alipouawa Husain ibn Ali ibn Abi Talib, na kwa nini kauawa, na kina nani waliomuua? Njoni leo kidogo tutoe fursa katika kuitaja historia ya Sayyidina Uthman ibn Affan, kwa sababu leo ni siku ya Ashura. Tueleze kwa ufupi namna ilivyokuwa sira ya Sayyidina Husaini katika akhir umrihi. Ilikuwa ni mwaka wa 61 baada ya kufa Mtume, baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husain alizaliwa mwaka wa 4 Hijria. Ina maana alipouawa alikuwa na zaidi ya miaka 55. Kwa ajili hiyo tutaitaja historia yake kwa ufupi. Wale waliokuwa wanaijua siku ya Ashura watakuwa wanaijua, na wale walikuwa hawana idea yoyote kuhusu Ashura na maktal Husain watajua kwa nini Shia wanaweka hafla kuhusu masherehekeo na kusherehekea au kuhuzunika au kutaja historia ya Husain. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma siku moja alipoamka katika sala ya alfajiri alisema maneno yaliyoifadhaisha nyumba ya Abdullah ibn Abbas. Alisikilikana akisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nacho ni kilima ambacho hakisemwi isipokuwa baada ya mambo kuwa mazito. Ni kilima ambacho Muislamu anakisema wakati wa msiba. Ni kilima ambacho kwamba kinatamkwa wakati ambapo mambo yatakuwa yamekuwa magumu. Unakitamka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wapi? Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo ukimsikia Muislamu anakisema kilima hiki, i'lam anna al-umura qad illahamat wastas'abat alayhi. Ukimsikia muumini anasema inna lillah, jua kwamba mambo yamemzidi, misiba imeangukiana na hali hairidhishi kabisa. Sasa kwa nini anasema Abdullah ibn Abbas, habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad, Ambaye Mtume alimkamata kichwa akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mjaze Sayyiduna Abdullah, mpe mtoto huyu alimu tafsira wa ta'wil, mpe ilmu ya tafsiri na ta'wil, awe aktharu sahabati ilman. Kwa hiyo akaitwa habrun min ahbari Muhammad, habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad. Kwa dua ya Mtume walikuwa wakiingia katika nyumba ya Abdullah ibn Abbas watu aina mbalimbali. Mwenye kutaka ilmu alhadithi anaingia, mwenye kutaka ilmu tafsiri anaingia, mwenye kutaka nasikh na mansukh anaingia, mwenye kutaka madania na makia anaingia, mwenye kutaka lugha ya Kiarabu na ufasaha na shairi anaingia. Alhasil, alikuwa hakuna mtu mwenye kutaka fani akaenda akaikosa katika nyumba ya Abdullah ibn Abbas. Akaitwa nani? Habrul umma, yani skola wa ummati Muhammad. Leo anaamka anatamka maneno inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu walipomsikia wakamwambia khairan ya Ibn Abbas, tuambie kuna habari gani ewe Ibn Abbas? Ibn Abbas akisema raaitu rasulallahi fil manam, nimemuota usiku bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akimuota Mtume ni kheri yake kubwa, kwa sababu Mtume haonekani isipokuwa ni kweli. Katika hadithi Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniota katika usingizi ajue kwamba kaniona kweli kabisa. Inna shaitana la yatamathalu bi, kwa sababu shaitani hawezi kujifananisha na sura ya Muhammad ibn Abdullah. Na kuna watu wanamuona Mtume kila usiku katika usingizi. Alikuwepo vile vile Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, Imam Shafi'i. Hawa ni watu walikuwa wakitembelewa na Mtume katika usingizi, katika ndoto kila mara. Na Imam Abi Hanifa anasema fa idha marrat alayya laylatun lam ara fiha rasul Allah hasabtu nafsi anni min almunafiqin, kama utapita usiku mmoja sijamuona Mtume usingizini, basi hujidhania kwamba nishaingia katika kundi la wanafiki, kwa sababu kila usiku anamuota Mtume. Sasa ukimuota Mtume, Mtume haji isipokuwa kwa kheri. Na Mtume anasema unaniona kweli, kwa sababu shaitani hafananishi sura yake na sura ya Muhammad. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anasema raaitu Rasulallahi fil manam, nimemuona Mtume katika usingizi, wa biyadihi qarura, na katika mkono wake kakamata chupa, wa fihi damu al-Husaini, ndani ya chupa kuna damu. Damu ile Mtume angesema hadha damu al-Husaini wa ashabi, unaiona hii damu, hii ni damu ya Husaini na jamaa zake. Akamwambia Abdullah ibn Abbas, hii nilokamata mkononi ni damu ya Husaini na masahaba zake, yani na rafiki zake. Abdullah ibn Abbas alipoamka ikamtia wasiwasi mno ndoto ile, ndipo aliposikilikana akisema kilima cha msiba, inna lillah. Baada ya muda mchache tu kasikia kwamba Husaini anajiandaa kwenda zake Iraq, na Iraq ilikuwa ni maqarru Sayyidina Ali ibn Abi Talib, baba yake Husaini. Sayyidina Ali ilikuwa katulia Iraq, na wafuasi wakubwa waliokuwa wakimvoti Ali walikuwa Iraq, kwa sababu baada ya kifo cha Mtume aliingia Abu Bakr ni Siddiq wa khalifa, kukawa hakuna matatizo. Kisha baada ya Abu Bakr kaingia Umar, kukawa hakuna matatizo. Baada ya Umar kaingia Uthman, mwisho wa ukhalifa wake kukawa na matatizo, matatizo ambayo dhahaba dhahiyatuha almuslimun, masahaba wakubwa wakubwa walifariki. Baada ya Sayyidina Uthman kaingia Ali ibn Abi Talib, na matatizo yalikuwepo kiasi kwamba kukawa na mkisamu baina almuslimin. Ikawa sasa huyu anataka kuwa amir na yule anataka kuwa amir. Kwa hiyo Muawiya kabakia na sehemu ya Syria na Sayyidina Ali kabakia huku Baghdad na Kufa, akawa yeye amiri katika upande huu. Hakuna masikilizano. Ikawa katika makundi mawili haya kuna fitna tamuju amwaju albihar, Fitna inakwenda utadhani mawimbi ya bahari, mwisho mpaka kuuawa kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali alipouawa, yuko mwanawe Hasan. Hasan ibn Ali alipopiga darubini yake ya uoni, akaona mwisho wamekufa masahaba wawili wakubwa, Talha na Zubair, wamekufa katika vita baina ya Muawiya na au baina ya Ali na mwingine. Akaona nini faida ya sisi kuendelea kugombana? Baba yangu kafa katika hali hii, takachobakia mimi bwana Muawiya, chukua wewe ukubwa, mimi sina haja nao. Na huu mwaka tuuite ama aljamaa, mwaka wa umoja, na mimi nitatanazal, takubakisha wewe uwe kiongozi, uongozi unaotaka, mimi niachie nifanye dawa. Kazi yangu ni kwenda misikitini kufanya dawa. Husaini akajaribu kuwaleta watu wote kitu kimoja, akasema la mazidun min irhaqi dima, hakuna tena ziada ya kumwaga damu upya, zilizomwagwa damu zinatosha. Kwa hiyo Muawiya, tupatane, huu mwaka uwe mwaka wa haqnu dimai muslimin, na mimi nimetanazal, na wewe chukua uongozi, mimi siutaki. Husaini hakuwa na msimamo huo, Hasani akawa na msimamo huo, pamoja na kulaumiwa na ndugu yake Husaini, lakini akamwambia mimi najua ninafanya nini. Husaini akashuhudia kufa kwa Sayyidina Hasan, sababu Hasan aliuawa vile vile kwa kutiliwa sumu katika chakula. Baada ya kifo cha Hasan kukawa hakuna utulivu, na baada ya kifo cha Muawiya katawala kule Yazid, ambaye hawakuwa radhi watu naye kwa sababu ya tuhuma alizokuwa akituhumiwa katika dini na kwa sababu ya mwenendo wake. Kwa hiyo watu wengi hawakuwa radhi kwamba Yazid mwanawe Muawiya awe ataongoza baada ya Muawiya. Hapo ndipo zilipoanza barua kupelekwa kwa Husaini. Husaini, sisi hatulali, tunatamani itakuja lini sisi tukuvoti wewe, wewe ndio unastahili kuwa amiri. Watu wamempigia kura amir ambaye hafai kabisa katika dini, mutahamun wa mutahamun, ni mtu ambaye ana tuhuma kubwa katika dini. Njoo wewe, tutakupa sisi voti yetu na tutakuwa pamoja nawe. Watu zaidi ya 200,000 wakawa wanamtaka Husaini afike Kufa ili wapate kusimamisha daula. Kapata barua zinajaa kapu lake Husaini, akaanza kuzifikiria barua zile na akaona kwamba ni haki kwake yeye kuwanusuru watu hawa na kuiondoa dhulma na vile vile kusimamisha uadilifu katika ardhi. Lakini Abdullah ibn Abbas aliyoiona ndoto ile akamwambia Husaini, mimi nakunasihi usiende katika ardhi ya Iraq, bakia katika mji wa Mtume, kwa sababu baada ya kutoka Iraq kule kufa kwa baba yake alihama akarudi zake katika mji wa babu yake. Kwa hiyo bakia katika mji wa Madina, usiende. Husaini akasema la, watu wananihitajia, angalia barua zao hizi, hawakuniandikia isipokuwa wana haja na mimi, na mimi nikiwa kadha nitakuwa sijafanya insafu. Kwa hiyo nitakwenda nitawasikiliza. Watu wakalia, wanamwambia Husaini, usiondoke, sisi tunaona shari iko mbele yako, tunaona kwamba hakuna kabisa insafu ya wewe kuondoka Madina kwenda kule, bakia katika ardhi ya Mtume. Husaini akasema nitakwenda. Akamtuma ndugu yake anaitwa Muslim ibn Uqayl. Muslim ibn Uqayl ni ndugu yake Husaini kwa ami, yani Uqayl ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib. Kwa Uqayl akiitwa Uqayl ibn Abi Talib na yule Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo itakuwa Muslim ni ibn ammi wa Husaini. Kamtuma kamwambia nenda Iraq, katafute, kafanye observation, uangalie, je, hawa watu kweli wanatuita na wana hamu na sisi na wanataka tuongoze sisi, sio watu wengine. Muslim alipokwenda kule kweli akapata watu wengi wanamsubiri Husaini, lakini mwisho wake Muslim aliuawa. Husaini hakujua kuuawa kwa Muslim mpaka kishafika Iraq. Kuuawa kwake Muslim ilikuwa ni bidaya ya shari iliyokuwa inamwandama Sayyidina Husaini kutoka kwa mazalim. Pale pale Husaini akamwambia Ibn Abbas, mimi nitakwenda Na ushahidi kwamba watu wana haja na sisi ni barua zao hizi. Akamwambia isikughuri barua wala isikughuri watu wa Iraq walikuwa na baba yako, na umeona mwisho walipomfanya baba yako. Leo unaghurika na barua tu hizo, usiamini barua zao. Ali ibn Abi Talib kauawa akiwa katika salatu al-fajr, anatoka kwenda kusali. Alomuua anaitwa Abdurrahman ibn Muljim, kama alivyouawa Umar ibn al-Khattab. Lakini Husaini sammama ala an yadhhaba ila al-Iraq. Husaini akaondoka katika mji anakwenda kuizuru kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapita mbele ya kaburi ya Mtume akaizuru, akatoa salamu kwa Mtume. Akaondoka kana kwamba mitende ya Madina inamuaga Husaini. Akachukua na jamaa zake, akachukua na wake zake, akachukua na watoto wake, akachukua na ndugu zake na ndugu za ndugu zake. Anaelekea sehemu alioletewa barua kwamba watu wanamhitaji. Akatoka Madina akaenda zake Makka, akafanya tawafu bil bait. Watu wa Makka wakamwambia usiondoke, hakusikia Husaini. Akasema nitaondoka na nitakwenda kwa sababu ya nusra ya hawa watu na kusimamisha adala katika ardhi, kwa sababu sisi tuna haki ya jambo hili. Husain ibn Ali alipokuwa ameshajiandaa akaondoka na watu wanafika 72. Hana habari juu ya masiri ya Muslim ibn Uqayl. Watu 72 wale ndani yake kuna watoto wake na kuna dada yake Zainabu binti Ali binti Husain. Kuna dada yake Zainabu binti Ali ibn Abi Talib. Wanaondoka wanakwenda zao Iraki kwenda kufuata jopo la watu waliomletea barua. Lakini njiani alipokuwa anakwenda akampata mshairi mmoja anaitwa Farazdaq. Farazdaq alikuwa mshairi, akamuuliza Husaini kuhusu hali ya watu wa Iraq. Kaifa tarakta ahla al-Iraq, umewaacha vipi watu wa huko? Farazdaq akamwambia Husaini, ya ibna binti Rasulillah, laqad taraktu ahla al-Iraq qulubuhum ma'aka walakinna suyufahum alayka, nimewaacha watu wa Iraq nyoyo zao kweli ziko pamoja nawe, lakini panga zao ziko juu ya shingo yako. Wanakupenda, wanaamini kwamba wewe ni mwana wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaamini kwamba wewe una haki ya ukhalifa huu kutoka kuliko Yazid na Ibn Ziyad. Lakini watu wamekwisha kununuliwa kwa fedha. Raaitu an-nasa munfadda ila man lahu al-fidda wa man laysa lahu al-fidda fa'anhu an-nasu munfadda. Wameshanunuliwa kwa fedha wote, panga zao sasa zinakusubiri kwa hamu. Sasa kama hukunisikia mimi, wewe endelea kwenda, lakini mimi nishakupa message. Hivyo ndivyo nilivyoacha hali Iraq. Lakini kana kwamba ajali inamuita Hussein, njoo, kwa sababu mtu akishaandikiwa kufa huwezi kuamini, huwezi kuamini, lazima ataifuata ile hatua alopigiwa kwamba aifuate. Ndio mshairi anasema mashainaha khutan kutibat alaina wa man kutibat alayhi khutan mashaha wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Kama ushapigiwa step hii uipige, utaibia. Sasa Husaini kana kwamba kuna mtu kule anamuita njoo, kifo chako kitakuwa hapa, na Husaini hakukubali, lazima aende huko. Alipofika katika ardhi ya Iraq akalipata jeshi la bwana mmoja anaitwa Ubaidillah ibn Ziyad, ambaye huyu alikuwa amiri katika ardhi ya Kufa baada ya kuuzuliwa sahaba mtukufu Nu'man ibn Bashir. Yazidi kule Syria aliposikia kwamba Husaini anakuja, na hofu yake ni kwamba pengine watu watambai yeye, ataleta tabu katika ukhalifa au katika utawala.
Akaambiwa kwamba Nu'man ibn Bashir kule Kufa amekubaliana na mawazo ya Muslim ibn Uqayl na akakubaliana na mawazo ya Husayn. Kaona lazima auzuliwe yule wali, aondoshwe, aekwe mtu pale ambaye atakubaliana kabisa na fikra za yule Yazid na awe atapingana na fikra za Husayn. Kwa hiyo pale kaekwa mtu mwingine badala ya Nu'man ibn Bashir, kaekwa Ubaidillah ibn Ziyad, na huyo alikuwa jitu ambalo kwamba halina huruma kabisa na mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akaandaa jeshi, akamweka mwanajeshi mkubwa katika jeshi lile anaitwa Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, kwamba ni amiri wa jeshi. Idadi ya jeshi hilo linafika watu 4000, watu 4000. Jeshi la watu 4000 likawa linakwenda kulikabili jeshi la Husaini la watu 72. Huwezi kuliita jeshi, watu 72 wanakwenda kukutana na jeshi la watu 4000 ambalo limetumwa kutoka kwa Ibn Ziyad kwa niaba yake Ubaidillah ibn Ziyad. Hawa watu wakaliendea jeshi la Husaini wakalizuia lisifike katika sehemu lilizonuia kufika. Hapo ndipo Husain ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma alipopiga kambi na watoto wake na watoto wa ndugu zake na dada yake Zainab, akiwaambia kwamba mimi nimefika katika sehemu hii, watu kuanzia huko mwanzo wananiambia kwamba nirudi, na hali ninavyoiona hapa ni nzito sana, na watu wamenuia shari dhidi yetu, na jeshi lilokuwa mbele yetu ni kubwa mno. Sasa watoto wangu, dada zangu na ndugu za watu yani watoto wa baba zangu wadogo, natoa amri mimi, kila mmoja anayetaka kurudi Madina au Makka arudi, tena arudi kwa salama, kabla ya hali haijazidi kuwa mbaya, kwa sababu hali ninavyoiona mimi, watu hawana haja na nyie, wana haja na mimi. Sasa kama ni mimi basi nimekupali idhini nyote muende zenu majumbani, mimi nitabakia hapa. Husain ibn Ali aliposema yale, wakasimama ndugu zake Uqayl, ndugu zake Muslim, wakasema, Ali, Husain, wewe unatuambia turudi wakati ndugu yetu kishauawa? Sisi haturudi mpaka tuchukue kisasi dhidi ya ndugu yetu aliyeuawa. Wengine walikuwa sio ndugu zake Husain wakasimama wakamwambia Husain, madha naqulu li rasulillahi yawm alqiyama, kama tutarudi zetu Makka tutakwenda kumwambia nini mtume siku ya Kiyama akituuliza mbona mmemwacha mjukuu wangu peke yake kapigana yeye peke yake? Sisi tutamjibu nini mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hakuna mtu kurudi hapa hata mmoja. Kama ni vita tutakuwa pamoja, kama ni dhiki tutaipata pamoja. Lan yarjia minna ahad, hata mmoja harudi. Si Husaini alipowaona watu hawataki kurudi, wakazidi kumpa yeye ushujaa, akasema sawa, ana sauqatilukum, maadamu wameazimia kutupiga vita nitawapiga vita maadama saifu fi yadi, haujaacha upanga huko mikononi mwangu nitautumia. Alikuwa anavaa kofia ya bronze ambayo ni ya shaba, ni nguo ya kivita, na upanga wake ni upanga ulikuwa ukitumika sana, na ushujaa wake ulikuwa ukipimwa na ushujaa wa baba yake. Tutakuja tutaelezea ushujaa wa Ali ibn Abi Talib katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Husaini aliposema yale, wote wakajiandaa kwa vita, wakawa wamesimama mbele ya jeshi la watu 4000, wakiwa wao ni wachache mno ukilinganisha na jeshi la watu wale. Vita vikaanza, na vilianza vita hivyo katika siku ya 10 ya mwezi wa mfungo 4 ambayo ndio siku ya Muharram. Vita hivi Waislamu viliwaangusha watu wa Husaini kama vile majani yanavyoanguka katika mti, mashahidi.
mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ikawa wanakufa mmoja mmoja. Katika vita hivyo kulikuwa na watoto watatu wa Husaini wale wakubwa, alikuwepo Ali al-Akbar na Ali al-Awsat na Ali al-Asghar. Ali al-Akbar ni mtoto wa Husaini ambaye ndio Ali mkubwa, alikuwa hodari katika vita hivi vya Karbala, ambaye yeye vile vile hakuthibiti kusimama kwa muda mrefu mbele ya watu wale, kauawa katika vita hivi mapema kabisa. Husaini kambeba kampeleka kwa dada yake Zainab, kisha kufa. Mzee anapokuwa anamuona mtoto wake kafa mbele yake, bila shaka ni msiba mkubwa sana anaoshuhudia. Kampeleka mwanawe kwa Zainab, Ali al-Akbar kisha fariki. Kabakia Ali al-Awsat. Ali al-Awsat ndio huyo anaitwa Zainul Abidin. Zainul Abidin huyu alibakia na alichukuliwa mateka baada ya vita, kapelekwa kwa Ibn Ziyad, kapelekwa kwa Yazid ibn Muawiya, kisha baadaye alirejeshwa Madina. Kwa Zainul Abidin hakuuawa katika vita vile. Ali al-Asghar alishikwa na kiu kikubwa katika vita hivi, akamwomba baba yake maji. Ya abati laqad ishtadda alayya dhama, baba, kiu imekuwa kali juu yangu, naomba maji. Kwa sababu walizuiwa watu wa Husaini wasinywe mpaka maji ya mto wa Furat pale ukawa umezuiwa, basi Husaini na watu wake wakashindwa kupenya kupata qatratun min alma. Kwa hiyo mtoto kiu imemkalia kali, anaomba maji, badala ya kupewa maji wale wakamrushia mkuki katika mdomo wake, wakamwambia ishrab, kunywa maji haya. Kapigwa mkuki katika mdomo wake, ikawa ndo maji walompa. Kwa hiyo Ali al-Asghar kauawa kwa mkuki katika vita hivi. Kwa hiyo hawa ni watoto wake Husain ambao dhiki walioipata pamoja na baba yake. Sasa alipokuwa anaona Abdullah Abbas ibn al-Husayn, Abbas ibn Ali, huyu ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib kwa mama mwingine, sababu Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wengi, alizaa. Kwa Hasan na Husain ni watoto ambao wametokamana na Bibi Fatima, lakini alikuwa na watoto wengine kwa wake zake wengine. Kwa hiyo alikuwa na mwana anaitwa Abbas ibn Ali, ndio huyu anaitwa Abul Fadl, baba yake Fadl. Huyu alipoona ndugu zake, alipomwona Hussein ambaye ni ndugu yake kaka na watoto wake wameuawa wote, akawahimiza ndugu zake wengine. Kwa hiyo Abbas ibn Ali alikuwa na ndugu yake mwingine anaitwa Uthman ibn Ali, na mwingine akiitwa Abdullah ibn Ali, na mwingine alikuwa akiitwa Abu Bakr. Alikuwa akiwataja majina masahaba Sayyidina Ali. Watu walikuwa wanafikiria Sayyidina Ali alikuwa na ugomvi na Sayyidina Uthman ibn Affan au na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini katika majina ya watoto wake Sayyidina Ali kuna mtoto kamuita Uthman, mwingine kaita Umar, mwingine kaita Abdullah, mwingine majina ya masahaba. Sasa mimi nakuchukia wewe tena mtoto wangu nikuite jina lako vipi? Mpaka jina nitalichukia. Kwa hiyo Fadli akawaita akawaambia ndugu zake, qumu, simameni, wahmu sayyidakum, nendeni mukawe ni wenye kumtetea na kusimama mbele ya bwana wenu. Ni ndugu yao, wana uhusiano mkubwa, kwa sababu Husayn ibn Ali na wao ni abnau Ali min ummi al-ukhra, kutoka mama mwingine. Kwa hiyo Fadli na ndugu zake wengine wale wakasimama wakenda mbele ya Husayn, wakawa wametengeza jism, manake anasema jidaru bashari, ukuta wa mwili wa binadamu, vyembe vile vinavyopigwa na mikuki vinawaingia wao. Sasa Fadli kauawa pale, na vile vile Uthman ibn Ali kauawa pale, wakawa wanaanguka watu mmoja baada ya mwingine. Miongoni mwa watu waliokufa katika vita hivi ni watoto wa ndugu zake Husayn, ni watoto wa ammi zake Husayn. Hapa aliuawa Auni, na Auni ni mtoto wa Abdullah ibn Jaafar at-Tayyar. Sayyidina Jaafar ni mmoja katika watu ambao wako karibu zaidi na Sayyidina Ali. So yule ni Jaafar ibn Abi Talib na yule ni Ali ibn Abi Talib. Sasa mwanawe Jaafar, sasa mjukuu wake alikuwa hapa Auni ibn Abdullah ibn Jaafar, na alikuwepo vile vile Abdullah Ibn Muslim ibn Uqayl kauawa katika vita. Alhasil, manake family nzima ili ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walikufa katika vita hivi, vita vya Karbala, ambapo Mtume Hussein alipouliza huu ni mji gani, wakamtajia jina la mji mwingine. Hussein akasema la, huu mji unaitwa Karbun wa Bala, dhiki na balaa kubwa ziko katika mji ukaitwa Karbala, mji ambao uko northeastern ya Kufa, kilomita au maili 25 kutoka northeastern ya Kufa. Kwa hiyo hapa ndipo aliporaki Sayyidina Husaini na kuuawa pale. Baada ya kuona kwamba watu wote wameshauawa waliokuwa pamoja nao, wamebakia watu wachache tu, akambeba yule mtoto mdogo tuliomtaja kwamba kakafa kwa kiu. Alipombeba Husaini, wale watu wakamrushia mkuki katika mdomo wake, akawa ni mwenye kufa mbele, manake katika mikono yake. Akamrudisha katika nyumba alomjengea kibanda kile amemjengea dada yake. Akarudi sasa Husaini yuko juu ya farasi wake. Kwa hiyo huku na huku, kila anapokwenda huku anapigwa, anapokwenda huku anapigwa, inakuwa kama wamemchangia. Kwa hiyo kipigo alichokipata Husaini katika vita hivi ni cha hali ya juu. Ukasema ikawa katika mwili wake kunapatikana 80 tana ma baina dharba wa ramha au ta'natan bisayf, alama nyingi katika mwili wake zimepatikana. Mwisho wa hayo yote, mmoja wao akajaribu kumpiga upanga katika kichwa chake, ukalipasua lile kofia mpaka ukatoa alama katika kichwa. Sasa lile kofia likaanguka likavunjika, ndipo alipobadilisha akavaa kilemba, na siku hiyo alikuwa anavaa joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani Hussein alikuwa akavaa nguo alizokuwa akizitumia babu yake Bwana Mtume. Wale watu hawakuzihurumia mpaka nguo za Mtume alizokuwa anavaa mjukuu wake. Hapo Hussein ibn Ali alipokuwa ameshavaa kilemba, sasa kiu imekuwa kali juu yake, kama vile watoto wake walipokufa na kiu. Akaondoka kwenda katika mto wa Furat. Wale watu walikuwa sasa wanamtizama kwa sababu yuko peke yake katika uwanja, wote wengine wameshakufa, na kila mmoja anaogopa kummaliza Husaini. Yeye anaona mimi nitachukua responsibility kubwa sana katika dhambi. Wakamwachia na kwenda katika mto wa Furat. Akifika mahali wanamzuia, hakuweza kupenya kunywa maji. Akarudi katika sehemu alotoka, akaitisha maji kwa upande mwingine, akapata kitu kama kidru, chungu cha maji. Ikawa Husaini anakunywa maji. Wakati alipokuwa amekiweka kile na kunywa maji katika mdomo wake, mmoja wao akampiga chembe katika mdomo wake kama alivyompiga mtoto hivi, chungu kikaruka cha maji na maji hakuweza kuyanywa tena. Akarudi mmoja wao akampiga mkuki katika tumbo lake, Husaini akautoa mkuki ule. Manake ni dhiki kubwa unaposimulia habari ya Husaini au ukiisoma katika historia, daima utakuta jicho linatoa chozi kwa kadri alivyokuwa kapata misukosuko mikubwa na dhiki kubwa katika siku ya Ashura. Mjukuu wa Bwana Mtume ambaye kasema Mtume, man ahabba Husainan, mwenye kumpenda Husaini basi Mwenyezi Mungu anampenda. Ahabba Allahu man ahabba Husain. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hiyo kaonesha mapenzi yake yalivyokuwa makubwa kwa ahli baiti zake, hasa Husain na Hasan. Chembe kimeingia, mkuki umeingia katika mwili, mtu anaweza kuutoa, akautoa nje kabisa. Baadaye wakampiga kwa upanga, kaukinga kwa mkono wake, mkono unakinga upanga. Basi pale pale akatoka bwana mmoja akaja akamchoma kwa ile khinjar zile, akampiga nao wawili pale, ule ukamwacha Husaini katika kukosa nguvu, mwili ukawa resistance imekwisha, energy na nguvu zote zimemalizika, kwa sababu peke yake yuko katika uwanja wa vita, ukamwangusha chini. Alipoanguka chini, sasa watu hawakutosheka na lile, huku anakata roho, kiu kubwa imempata. Wanaulizana sasa, nani atakwenda kukikata kichwa chake? Yani hawakutosheka na kumuua Husaini, bali wanataka kukikata kichwa, na wengine wanagombania kwa sababu wameahidiwa, wanataka kwenda kupeleka kichwa kile wapate mshahara mnono. Kama kuna watu wanagombania katika kufanya mambo ya heri, kuna watu wanagombania wao wapate kufanya mambo ya shari. Allah anasema fastabiqul khairat, gombanieni, pige manake shindaneni. Wafidhalika falyatanafas Mutanafisun, katika mambo ya kheri ndio mshindana, wao wanashindana katika mambo ya shari. Kila mmoja anataka kwenda kukikata kichwa cha Hussein. Akatoka bwana mmoja mbio na kisu chake kwenda kumchinja Hussein. Alipofika, alipokiona kichwa kile, hakuweza kwa haiba ya kichwa cha mjukuu wa Mtume, akarudi akasema siwezi kukikata. Akatoka bwana mmoja anaitwa Shammar ibn Dhil-Jawshan, akatoka akasema niachieni mimi. Katoa kisu chake kile, akaenda akamchinja Sayyidina Hussein, kakikata kichwa kakiweka mbali na mwili wake, kisha kakikamata akakidunga mkuki akakiweka juu, akaenda nacho mpaka kwa Ubaidillah ibn Ziyad, akamwambia tayari kichwa chake hiki hapa, kichwa na kichinja, anakitofautisha na mwili. Hawakutosheka na kukichinja kiwiliwili chake Husaini, wakaamrisha farasi wao waukanyage mwili wake mpaka mwili ule uwe umesagika sagika. Wakaukanyaga mwili kwa miguu ya farasi mpaka wakatosheka. Baadaye hawakutosheka na hilo, wakamkamata mateka Zainabu bintu Ali, wakamkamata na Ali yule mdogo Zainul Abidin, wakawachukua kama mateka, wanawapeleka kwa Ibn Ziyad pale Kufa. Kilipokuwa kichwa kishaletwa kwa Ibn Ziyad, akakiweka juu kama ya meza hivi, akachukua na ujiti akaanza kuyapiga meno ya Husain, kayapiga piga meno yale, katoka sahaba mmoja anaitwa Zaid ibn Arqam, shakuwa mzee, akamwambia hebu ondoa ujiti wako huo na meno na mdomo wa Husain, falaqad raaitu rasulallahi yuqabbilu shafatayhi, mimi nilimwona Mtume siku za nyuma huko akimbusu mdomo wake Husain. Hapa mahali alipopabusu Mtume, wewe unayapiga meno haya na mdomo huu. Yule Ibn Ziyad akamwambia ondoka, tanahi, ondoka, lau kama siwe na wazimu na akili yako kukuruka ningekuua. Aisha anamwambia Zaid ibn Arqam karukwa na akili kawa mwenda wazimu kwa sababu ya utu uzima. Anamwambia maneno mazima, anamwambia laula dhahabu aqlik la darabtu unuqa, kama sikwenda kwa akili yako na kupotea kwa akili yako ningekukata shingo yako. Anaupiga pia, anapiga pia mdomo wa Husain ambao Mtume sala salam kawahi kumbusu Husain ibn Ali. Baada ya muda akakibeba kichwa chake kile kichwa, huyu Shammar ibn Dhil-Jawshan, au katika riwaya nyingine ni bwana mmoja anaitwa Huli ibn Yazid ambaye alimuua, alikikata kile kichwa, alikibeba kenda nacho kwake nyumbani usiku. Alipofika nacho nyumbani kwake, anamwambia mkewe, sasa abshiri, leo utajiri umeshaingia nyumbani. Akamuuliza nini? Akamwambia laqad jitu bi rasi al-Husayn ibn Ali, nimekuja na kichwa cha Husayn mwana wa Ali. Mkewe akamwambia waiha, ole wako, laqad ata an-nasu bildhahabi walfidda wa ataita bi rasi Husayn, watu wamekuja hapa na dhahabu na fedha, wamekuja na kichwa cha Husayn mfalme. Maana walikuwa wanakusudia wao katika vita vile kupata pesa na kupata matao dunia, akiwa na yakini kwamba maadamu kichwa cha Husayn nimekipata, mshahara wangu utakuwa mkubwa. Na sio kichwa cha Husayn peke yake, ni vichwa vingi sana vilikatwa siku hiyo. Wanachuoni wa history Muhammad Ridha anasema vilifika vichwa 70 vilivyokatwa vya wale wale watu waliouawa. Nakatwa mtu anakatwa kichwa, maanake ndo tamthili yenyewe, kukata vinyama vinyama katika mambo yake. Kichwa cha Husaini na wenzake wengine vikapelekwa kule Syria. Sasa Syria sasa yuko nani? Yazid. Huku yuko Ibn Ziyad, Ubaidillah ibn Ziyad, ambaye kaondolewa Nu'man ibn Bashir, kaekwa yeye pale, na kazi aliyoifanya ndo kama hii. Wanasema baadhi ya wanachuoni wa history kwamba Yazid ibn Muawiya alipokiona kichwa cha Husain hakufurahia au hakutaka vile, lakini wengi wao wanasema kwamba lile ndilo alikuwa akiamrisha Yazid. Alhasil yametokea ya kutokea mpaka Husain ibn Ali kafa katika njia hii. Kwa hiyo walipokamatwa wale watu wakapelekwa kule, watoto wa Ali wale wa Husain waliobakia na dada yake Zainab, baada ya hapo wakarudishwa zao Madina. Sasa uliza, lipi lililowapata watu hao?
Huyu Shamar ibn Dhil Jawshan alipata maradhi yanaitwa maradhul istisqa. Maradhi istisqa maana yake ni kuomba maji au kisheria kuomba mvua. Sasa huyu bwana aliyomkata shingo yake Hussein ibn Ali alipata maradhi ya kuomba maji, ilikuwa anapata kiu kali mno, akipewa maji baada ya kunywa tu anaomba mengine, kiu inarudi upya. Ikawa mchezo ndio huo mpaka kufa kwake. Na wewe unajua kiu inapokukalia kali. Ibn Ziyad ambaye yeye ndo alofurahia kuchinjwa kwa Hussein akawa anapiga mdomo wake yule, kapata na yeye vile vile fungu lake. Wanasema wanachuoni wa historia, ibtalahu Allahu bisabra, alipata maradhi ya kifafa, ikawa anaanguka mpaka akawa anakwenda msituni, wakamla mbwa mwitu na simba kule. Na yule mwingine aliokuwa Syria anaitwa Yazid, wanasema mata majnunan walam yuammar ba'da Husainin illa qalilan, alikufa akiwa mwenda wazimu, umri wake ulikuwa mchache sana baada ya kuwa Hussein. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote walikufa katika vifo vibaya vibaya, wamewaua watu wengi. Na ukienda katika makabiri al-Baqi kule Madina Munawwara, msikiti wa Mtume hapa pembezoni mwa msikiti wa Mtume kule ndo kuna makabiri al-Baqi ambapo sahaba alikuwa akizikwa pale. Basi utapata pale katika makabiri al-Baqi kuna asharata alaf miongoni mwa masahaba waliouawa vile vile katika fitna zilizopita kule, wamelala pale katika Baqi'ul Gharqad. Utakuta kuna kaburi la Imam Malik ibn Anas, utakuta kuna kaburi la Sayyidina Uthman ibn Affan, kuna kaburi la Ali Bait wa Mtume, kuna kaburi la wake zake Mtume, watoto wake Mtume. Alhasil, kuna historia kubwa imejaa katika makaburi al-Baqi. Kwa hiyo Sayyidina Ali ibn Abi Talib kifo chake na watoto wake, kulikuwa na vita nyingi katika alamu al-Islam. Wakarudi mateka wale waliokamatwa muazzazina mukarrabina mpaka katika Madinati Rasulillah. Lakini leo sisi tunasoma historia kwa ajili ya kutafuta ibra, hatusomi historia kwa sababu ya taslia. Ndio darsa hii ninayoifanya ya kwamba tunataja history, sio lengo kwamba tunakuja kuburudika, wala sio lengo kwamba tunakuja hapa tunataja hii kwa sababu ni taslia. Lengo tunatafuta ibra ndani yake kwa kuitaja historia ya masahaba na watoto wa masahaba, tupate kuona mazuri yaliyokuwepo tuyafuate, na fitna zilizokuwepo tujaribu kuziepuka sisi. Ndio lengo letu. Kwa hiyo nimeona katika amana ya siku ya Ashura nitaje kipande hiki ili ibainike ni nini Ashura na kwa nini basi Shia wanakaa wanafanya ihtifal ya siku ya Ashura. Ni kwa sababu ya mambo kama haya yaliyotokea, na hii ndio historia ambayo ilikuwa ikimface Sayyidina Hussein na watu wake na jamaa zake. Manake sahaba ni watu wa Hussein, kama mfano yeye mwenyewe Hussein kafa miaka 50 na ndugu watoto wake walikuwa ni vijana tu wadogo wadogo, na ndugu zake kina Fadli, kina Uthman ibn Ali, hawa wote walikufa chini ya miaka 30, wengine 33, walikuwa mkubwa zaidi miaka 33, wengine 25, wengine 21, wengine 18, wengine 19, watoto wadogo kabisa. Ndio maana masahaba wengi, alibaiti wengi wa Mtume walikufa na kizazi kikawa kinaendelezwa na Ali Zainul Abidin na wale wengine waliobakia bakia. Sasa turudi katika ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Sayyidina Uthman ibn Affan tulisema kabla ya kuitaja historia yake, tulikuwa tunataja kibaru sahaba alladhina matu fi khilafati, masahaba wakubwa ambao walikufa katika ukhalifa wake. Tukamtaja Sayyiduna Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, tukasema jina lake rasmi ni Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, tukasema na Ubada bin As-Samit, tukasema na vile vile yuko sahaba ambaye kafa anaitwa Abu Darda au jina lake halisi Uwaimir radhiyallahu anhu. Kisha tukataja kwamba miongoni mwa watu wakubwa waliokufa katika wakati wa Uthman alikuwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud. Hapa ndipo tulipofika. Abdullah ibn Mas'ud akasema, awwal man jahara bil Qur'an, Ni mtu wa mwanzo aloisoma Qur'ani jahra mbele ya makafiri. Mtume aliposhuka Rahmani akawaambia sahaba, man minkum yusmi'u haula'i alquran, hii Qur'ani nani atakayewasikilizisha hawa? Akasema Abdullah, ana ya Rasulullah, mimi ndio kwenda kuwasomea. Mtume akasema ghairuk, tunataka mwingine asiokuwa wewe. Wewe ni mtu ambaye huna ashira, huna watu kukusapoti, yani huna jamaa katika kabila, na wewe ni mtu dhaifu. Sisi tunakuhurumia kwamba wale watakufanya vibaya, iwe huna kabila litakalosimama kwa ajili ya kukuprotect wewe. Abdullah ibn Mas'ud akasema hivyo hivyo ya Rasulullah. Akaenda kuisoma Ar-Rahman. Alipomaliza kuisoma, Abu Jahli aliona akafedheheka sana kwa kitoto kidogo kama kile, au kijitu wakimwita manake Ruwai al-Ghanam kama yule, kuja kuwasomea maneno ya Muhammad. Ndipo walipompiga masahaba, wakaja wakambeba, damu zinamtoka, wakampeleka kwa Mtume, wakamwambia hadha ma kunna nakhsha, hili ndilo tulikuwa tukikuogopea. Abdullah ibn Mas'ud akasema la in shi'tum la usbihannahum ghadan, mkitaka kesho nitakwenda upya tena kwa mara ya pili, nipeni first aid tu, kesho nikipambaukiwa nakwenda tena kuisoma upya, sijali kama ananiumiza. Huyu ndio sahaba Abdullah. Na ndio Mtume siku moja akamwambia Abdullah, iqra alayya alquran, Abdullah nisomee Quran. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba asomewe Qurani na Abdullah ibn Mas'ud. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia vile Abdullah ikawa na haya, akamwambia Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, mimi kusomea Qur'ani wakati imeshushwa kwako wewe ndio kunisomea mimi. Mtume akamwambia la inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kusikia Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine isiyokuwa mimi. Akaisoma Qur'ani Suratul Nisa mpaka katika aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Mtume akamwambia hasbak, inatosha, hasbuk, inatosha. Abdullah ibn Mas'ud alipokufa, alikuja Uthman ibn Affan kumkagua, akamwambia ya Abdullah, mimma tashku, shida yako kubwa nini? Una shida gani? Akamwambia dhunubi, shida yangu kubwa dhambi nilizozichuma mimi, hicho ndio kitu ninachokiogopea. Akamwambia wewe unalia kwa dhambi ulizozichuma? Akamwambia ndio. Dhambi gani ulizozichuma? Sahaba mkubwa kama wewe unalia dhunubi? Naam, dhunubi. Uthman anamuuliza afalati bitabibi, je, tumchukue daktari tumlete akutibu? Akamwambia tabibu qad jaani, daktari kishakuja, kisha nifikia tabibu. Madha qala laka tabibu? Uthman anamuuliza akakwambia nini dokta? Anamwambia faalu lima yurid, daktari kanaambia anafanya analolitaka, yani kusudia Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Sayyidina Uthman anamuuliza vile, yeye anamjibu kama Abu Hazim. Abu Hazim alikuwa alikwa katika palace ya Suleiman ibn Abdul Malik. Suleimani alijiona kwamba yeye anaweza kumkinaisha na Abu Hazim na chochote anachokitaka. Baada ya mazungumzo pale, akamwambia tamanna alayya, Abu Hazim, wewe unapendelea kitu gani? Angalia mimi mfalme kutoka Siberia mpaka China mpaka Afrika, mimi namiliki. Wewe umekuja hapa unataka nini nikupe? Abu Hazim akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninachokitaka mimi. Akamwambia siwezi, kila kitu kiko chini yangu, ufalme uliokuwa nao unaniambia siwezi kukupa kitu. Tamanna alai madha turid, unataka nini? Akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninachokitaka. Akamwambia bala, naweza kukupa. Abu Hazim akamwambia uridu an tudkhila li aljanna wa tubaida baini wa baina an-nar, basi kama unaweza naomba uniingize peponi niepushe na moto. Suleiman ibn Abdul Malik aliona ataomba wizara, nijalie mimi waziri maliya, minister for finance labda, au mimi ndio ni waziri kharijia, ni foreign minister au nani? La, akamwambia ba'id baini wa baina nar, niepushe na moto niweke peponi. Si umeniambia niombe, unaweza?
Akamwambia, amma hadha fala astati, hili siwezi kukufanyia. Akamwambia, simekwambia wewe unaniambia niombe, nimekwambia huwezi. Basi kama wewe huwezi, fada'ani ma'a alladhi yastati'u dhalika, niache nende kwa yule anayeweza kunifanyia, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hazim akatoka katika pale ya mfalme. Alipokuwa ametoka akamwita, akamwambia, ya Aba Hazim, mata tadhkurna, mata taudu ilaina, lini utarudi, lini utakukumbuka tena? Abu Hazim akamwambia, yauma nansa Allah, siku tutakapomsahau Mungu ndio tutakaokumbuka watu kama nyinyi. Lakini hakuna kwamba hope tutamsahau Mungu wetu siku moja. Kwa hiyo nitakukumbuka wewe siku ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Huyo kila siku. Kwa hiyo Uthman anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, mimma tashku, shida yako ni? Akamwambia dhunubi, dhambi zangu. Tumlete tabibu, anasema tabibu kishafika. Kakwambia nini? Fa'alu lima yurid. Tabibu kanambia anafanya anachokitaka. Akamwambia Uthman, nataka kuchukua kitu niwaachie binti zako na watu wa nyumbani kwako, maanake unaondoka wewe, unaacha mzigo wa watoto. Nani atakayewatizama hawa? Abdullah akamwambia Uthman, ya Uthman, atakhafu ala ahli baiti faqr, ina maana wewe unaogopa ufukara kwa watu wa nyumbani kwako? Basi mimi nakuhakikishia kwamba usinipe chochote ukawaachia hawa, nakuhakikishia kwamba hawa hawatofukarika hawa. Anasema haya kwa yakini. Kwa nini hawafukariki? Akamwambia, liannani sami'tu Rasulallahi yaqul man qaraa kulla laylatin surata alwaqi'a waqahu Allahu min alfaqr, mwenye kusoma kila usiku suratul waqi'a, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, akisoma mtu kila usiku sura hii, basi hakuna ufukara utapenetrate katika nyumba yake. Sasa mimi kila siku naisoma, wapi ufukara utabisha hodi nyumbani kwangu? Usinipe chochote. Hao walikuwa na imani kuliko jabali Uhud ilivyostahili. Abdullah ibn Mas'ud anamwambia Uthman ibn Affan, la takhafu ala ahli baiti al-faqr, mie kila usiku nasoma suratul Waqi'a. Na Waislamu walikuwa mafukara wasome suratul Waqi'a kila siku, waone kama ufukara hautohama. Lakini unaweza? Nani atakuwa na mradi wa kila siku, mradi wake kusoma suratul Waqi'a kila siku, huachi hata siku moja. Kusali tunasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Wako watu wanasali Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna wengine wanasali Ramadhani ya mwisho, Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani ndio sala yao, na wengine kusali kwao ni ile sala ya Idi, Idul Adha na Idul Fitri tu. Na wengine hawasali mpaka siku ya kufa kwao, wanabebwa katika mabega yao, wanapelekwa msikitini, sio wakasali, wakasaliwe wao. Sasa utaweza wewe uradi wa kila siku kusoma suratul Waqi'a? Umekaa kila kukicha, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja, unaisoma kila kukicha mpaka unamaliza. Mwenyezi Mungu anakuepusha na ufukara. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud anamwambia Uthman, usijali wala usiogope ufukara kwamba utanipata, kwa sababu Mtume kishanihakikishia haya na mimi nimeyafanya practically mie mwenyewe. Kwa hiyo hakuna ufukara utakaoingia katika nyumba yetu. Abdullah ibn Mas'ud akafa pale, akasaliwa na akazikwa. Inshallah katika wiki itakayofuata tutaendelea na sira ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Mwenyezi Mungu awawie radhi sahaba zote. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nastaghfiruka diyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna